Ningependa kufahamu mimi pamoja na watazamaji wetu, je, dalili za ugonjwa wa kiharusi ni zipi?
Asante. Kuna dalili nyingi za kiharusi na wenzetu ambao wanatumia Kiingereza kama lugha yao ya kwanza walitengeneza zana ambayo inaweza ikawasaidia wananchi kuweza kutambua hizi dalili kwa haraka na kwa urahisi ili waweze kuwapeleka wagonjwa hospitalini kupata matibabu haraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa imekuwa kwa kutumia hiyo zana wameweza kusaidia watu wengi na vifo vimeweza kupungua tofauti na nchi za Afrika. Kwa hiyo sisi kama watafiti tukicollaborate na wadau wetu wa shirika la Stroke Duniani au la Kiharusi Duniani, tumekuja na zana mpya inaitwa Upesi ambayo inamsaidia mtu ambaye wa kawaida tu kuweza kutambua hizi dalili pale ambapo yupo na mtu, ndugu, jamaa na marafiki ambaye amepata hizi dalili za kiharusi ili aweze kujua ni kitu gani ambacho anatakiwa afanye. Kwa hiyo Upesi ni zana hiyo ambayo tuseme tume translate kutoka kwenye Kiingereza inaitwa FAST, tumeileta tu, tume translate to English to Kiswahili ambayo inaitwa Upesi. Kwa hiyo U inasimama kwa uso kupooza upande mmoja. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kupooza mkono au mguu. Unaweza ukapooza pia upande mmoja, mkono na mguu kwa wakati. Lakini vile vile unaweza ukapata shida kueleza, ugumu kueleza, ukapata shida kuongea au kuongea matamshi fulani. Kwa hiyo endapo utapata hizo dalili au utamwona mtu ana hizo dalili, ni vyema ukamwaisha kwenda hospitali. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya dalili ambazo nimezitaja. Zipo nyingi, lakini angalau mtu akiweza kuziona hizo dalili asishangae akawa haelewi cha kufanya. Anachotakiwa kufanya ni kumrush huyo mgonjwa kwenda hospitali.